Tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu, msemo wa wagombanao ndio wapatanao ukagonga ndipo katika siasa za Kenya. Mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mpinzani wake mkuu katika kinyang'anyiro cha urais mwezi Agosti, Raila Odinga, yakafungua ukurasa mpya katika daftari ya siasa za taifa. Tangu siku hiyo, Raila Odinga waliyemzoea wa Kenya akabadilika. Cheche zake kali kuhusiana na utawala wa Jubilee zikageuka kuwa semi za kuunga mkono serikali ya Rais Kenyatta na sera zake. Na ingawa baadhi ya wafuasi wake walimkashifu kwa kubadili mkondo, Odinga hajachelea kuutetea uhusiano wake na Rais Kenyatta, anaosema lengo lake kuu ni kuziba nyufa za kisiasa na kikabila zilizotishia kuyumbisha msingi wa taifa.
Wengine wanajifanya ati wamekuwa serikali kushinda hata Jubilee wenyewe. Jubilee iko ndani ya serikali, na wengine ambao si Jubilee wanajifanya wako ndani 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 zaidi kushinda Jubilee wenyewe.
Handshake is a joke. Kama handshake ingekuwa na maana, saa hii bei ya mafuta ingekuwa imeenda chini.
Will as many as of a contrary opinion say nay?
Ingawa muungano wa NASA katika kikao cha wabunge siku ya Jumanne uliafiki kuunga mkono mapendekezo mapya ya utozaji ushuru yaliyoorodheshwa kwenye waraka wa rais, baadhi ya wabunge walimkaidi Odinga na kujiunga na wale waliopigia debe kuangushwa kwa mapendekezo ya Kenyatta. Odinga leo akiwapa kongole wabunge wa NASA waliofuata mkondo kama alivyowaagiza, huku akikariri kuwa kuna haja ya kutafuta suluhu ya kitaifa kuhusu masuala mbalimbali bila siasa za malumbano.
Tukasema haya yote mpaka tutatue. Tukitatua haya, tutaweza kuweka msingi mpya ya taifa letu la Kenya. Hiyo ndio maana ya ile kitu ambayo inaitwa handshake.
Wandani wake wa karibu wakisema sura mpya ya Odinga ni ya kistratejia, kwani bado hajaondoka ulingoni na azma yake ya kuingia ikulu ingalipo. Yote 9 10 ni kuwa mapatano ya Kenyatta na Odinga yameonekana kutuliza joto la kisiasa, lakini pia yamewasha moto katika uhusiano wa viongozi wa Jubilee, baadhi haswa wale wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto, wakihofia kuwa huenda mahesabu ya siasa za urithi mwaka 2022 yakavurugwa. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.